Uhali gani wana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV, mimi niko hapa nje ya benki ya NBC, mdhamini mkuu wa ligi kuu ya Tanzania, benki ya NBC ile pale, nimekaa kwenye viunga vyake hapa Posta Mpya. Naitwa Latifa Lenye, nyuma kamera ni Wilvin Train na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Niko hapa na Gody Yanga. Nikwambia habari za benki ya NBC, shinda mechi zako kiurahisi. Ukitaka kujua unashindaje mechi zako kiurahisi, nenda kwenye tawi lolote lile la benki ya NBC uweze kujua namna ambavyo unaweza kushinda mechi zako kiurahisi. Lakini pia nikwambie habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia K4S Security, mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania, wafuate pia Instagram kwa jina la @K4S Security. Gody Yanga, habari?
Safi ndugu yangu, niambie Tifa.
Yaani wana Yanga sasa hivi jezi hamvui, bendera hamuachi ilipo Yanga. Yaani wananchi nyie kila mahali mpo.
Yaani tupo kwa sababu matukio mengi ambayo yanahusika kwenye taifa letu yanatuhusu sisi wananchi kwa 100%. Kwa hiyo saizi tuna enjoy kuishi kwenye nchi yetu, na kweli sisi ni wananchi wa Tanzania, na kila kile ambacho kinahusika kinachofanyika kwa kila siku kinaihusisha Young Africans. Kwa hiyo tunavyo enjoy tunajikuta tunabadilisha tu jezi. Yaani leo umevaa kijani, kesho umevaa manjano, kesho kutwa umevaa nyeusi, mara umevaa blue. Kwa hiyo tuna enjoy kuiona Yanga yetu ikiwa inahusika na kila tukio kwa kila siku ambayo tunaishi. Sasa kama jana tumetoka Ikulu, mara juzi tumetoka Algeria, mara tumepewa medali, mara kesho kutwa tunaenda kupokea kombe Mbeya, mara Mtondogo tena tutakuwa na mambo ya paredi, tumalize tuende tukachukue kombe Tanga. Kila siku siku inatuhusu.
Yaani kila siku shughuli.
Tunaachaje kudengua, tunaachaje kuringa, kuvimba na nyuzi zetu. Na uzuri jezi tulizotolewa na Sheria Ngoi, designer nzuri, jezi zimeletwa na GSM, jezi kali. Yaani una kila haki ya kutamba nazo, ofisini unaenda nayo, ukiamua kutembea nayo tu kwamba labda hii reserve kwamba nimepiga shati kwa ajili ya kuingia ofisini, nikimaliza na kula jezi ya Yanga. Yaani wewe tu maamuzi yako.
Wewe tu mwenyewe unachagua. Hapo ndo nilikuwa nakuja huko kwenye kombe lile, kombe lile.
Bonge moja. Na sasa mimi ningekuja na shati huku kweli?
Haipendezi.
Yaani wangejuaje kwamba wana Yanga nao wamo? Wenyewe wameona wakasema kumbe na mabingwa ambao wenye kombe lao nao wamo. Wakasema hebu na wewe bwana mkubwa, hebu pata picha na wewe upate picha kuliona kombe lako ulishike, utuambie una komenti gani na ili kombe. Nikawapa komenti zangu, maisha yanaendelea.
Umelishika lile kombe.
Lillahi rasuli, kombe nimelishika zee.
Na picha ipo, hebu nione picha ambayo ulipiga.
Yaani sifa picha nazo za kutosha tu hapa, yani maona picha hizi.
Kweli.
Kombe,
Hizi picha sasa atazichukua Wilvin aonyeshe vizuri watazamaji wa Mpenja.
Yaani picha kama zote, picha za NBC Premier League yani nimepiga nazo na wameniruhusu kwa sababu ni moja kati ya mashabiki ambao walikuwepo wa Yanga. Tulikuwa wawili tu, kwanza niseme tu mimi na Jimmy Kindoki. Kwa hiyo kapata picha mimi, kapata picha Jimmy Kindoki, ndio mashabiki pekee rasmi walioligusa kombe la NBC Premier League, bonge moja la kombe.
Pekee. Yaani ili unalifananisha na kitu gani kwa namna ambavyo uzuri umeuona?
Nisikwambie kuna vitu fulani nimeviona pale Ikulu. Hawa jamaa sijui wameenda pale wakaona design ile ndo wamefanya au imekuwaje? Yaani vitu vizuri. Moja kati ya kitu ambacho nimekiona leo, sitamani kuona kitu kingine chochote kwenye macho yangu. Nikaambiwa hiki ni kizuri kuliko ili kombe. Sijui nitaona nini, kwa sababu vingi vizuri ambavyo nimewahi kuviona. Kwa wiki hii nimeona medali ya kafu. Ile medali ile medali ya kafu ile ya Confederation.
Ile ya kafu.
Kwanza ile ndo habari ya mjini. Sasa hizi ukimuona Mtanzania yoyote kapata picha na ile medali anatamba, lazima post. Na hakuna mtu ambaye ataonana na mtu anahusika labda amepata medali, labda mchezaji wa Yanga au kiongozi wa Yanga, asimuombe ile medali kupiga nayo picha. Kitu cha pili nilichokiona kwa macho yangu ni kuingia Ikulu kwenye wiki hii, kuona yale mambo yaliyokuwepo pale Ikulu, kwa sababu kwenye mazingira mengine hakuna. Cha tatu ni hiki, ili kombe niloliona leo.
Kombe.
Kwanza atakopo na chuki binafsi, atakopo yeye ameshindwa kuvumilia kiroho, kwa sababu tuseme tu Moja kati ya makombe mazuri ambayo yamewahi kutengenezwa kwenye ardhi ya Tanzania. Mimi nimeshuhudia makombe mengi sana. Nimeshuhudia makombe ya Vodacom, nimeshuhudia makombe ya yale yenyewe tu ya ligi kuu ambayo yamepita tangu miaka ya nyuma, yale ya Kilimanjaro ya nini. Kombe bora ambalo limewahi kutengenezwa na mdhamini wa ligi NBC Premier League. Hata lile la msimu uliopita halijalizidi. Hili ni bonge moja la kombe, kombe ambalo lina hadhi ya kuwa UEFA Champions League, kombe lina hadhi ya kuwa Europa League, kwa sababu hili nimelikompea na kombe la Europa League lile la chama cha soka cha Ulaya ambalo ni kombe la pili lile la Ulaya. Hili ni kombe bora, yani ni zuri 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 kwa kulitizama, zuri kwa kulishika. Yani pale ambapo utamuona Bakari Nondo Mwamnyeto analishika, afu analitikisa, afu ndo analipeleka hewani, muonekano wake utakuwa ni taswira nzuri kwa kila ambaye ataliona.
Zuri kwa kila kitu.
Na sidhani kama kuna Mtanzania hatopenda kupigwa nalo picha. Ukiambiwa labda ili upewe ndio kalale nalo nyumbani, ili kombe wataligombania wachezaji wa Yanga. Mimi nakwambia kila mtu atatamani kupata nalo usingizi pale Mbeya. Yaani baada ya kuichukua basi nani alale nalo?
Yaani hapo sasa wachezaji mara Bangala, mara Morrison, mara
Bangala mara kapteni. Hapo Morrison ndio utakapomwona chizi ndio atalibeba ataondoka nalo kabisa. Utaweza kushangaa parade hapa kombe ishatangulia dana Bernard Morrison. Jinsi ambalo yani ili kombe ujue zuri, lilindwe, lipewe ulinzi. Mimi nawaomba serikali ya Tanzania, yani ikiwezekana ulinzi uongezeke kwenye paredi, na haswa pale maeneo ya Msimbazi. Pale mimi nina mashaka napo pale. Manake pale wajanja wajanja wa mjini wengi. Kwa hiyo ulinzi pale uongezeke. Lile la kwanza lilikuwa na sehemu ya kushika la kushika la kwa pembezoni. Kwa hiyo wangeweza kutupa ndoano wakalichota wakaondoka nalo. Hili halina. Kwa hiyo hili namna ili waliibe lazima wavamie ule msafara.
wana Simba sasa.
Wana madunduka. Pale eneo la Msimbazi pawekewe ulinzi mkubwa sana kwenye paredi. Kombe lilindwe, kombe ni zuri mno. Yaani mimi sijui nifananishe na nini, manake nimeona dhahabu, nimeona almasi, bado alifikia hadhi ya kombe hili.
Na hiyo paredi itakuwa sio masihara.
Kasema injinia, mwaka huu itatofautiana na mwaka jana ambayo tumeifanya. Sasa ile paredi ya mwaka jana ilikuwa funga kazi barani Afrika. Hii itakuwa funga kazi ya dunia, kwa sababu paredi yenye medali ya kafu, paredi yenye kombe la NBC Premier League. E bana, hiyo paredi itakuwa ya kibabe sana. Itakuwa yani kama Mwenyezi Mungu angejalia tungelipata lile kombe la kafu. Mimi nadhani paredi ingetusubiri tupate na kombe la FA ya Tanzania, alafu tukawa na treble pale tunapotembea kwenye lile basi kubwa, sababu lile basi tayari nimeliona liko njiani linakuja. Sasa ukiacha ule mzigo naambiwa tena kuna mzigo mwingine wa hewani, sijui utakuwa wa hewani, sijui yani kombe itakuwa, ili paredi nimeambiwa itakuwa kubwa zaidi. Nisitoe hizo exclusive ambazo nimezipata leo. Hebu niwe mvumilivu, maana mimi koo langu hili halina friji bovu.
Koo lako aligandishi.
Mimi nitasema hapa mambo yote yanayotokea. Yaani wewe ukikosa paredi, mimi nawaambia tu wanachama wa Yanga ambao wako mikoani saizi, hebu jiandae kuja kwenye paredi. Manake hii paredi ya Dar ya mwaka huu ni paredi inayoitwa funga kazi ya dunia.
Asante. Na mimi nataka tusizungumze sana kwa sababu kafanya maandalizi ya paredi
Nifanye maandalizi ya paredi, lakini pia lile kombe mimi lazima nilibebe.
na kulibeba lile kombe, kwa sababu umepiga nalo picha bado
Nimepiga nalo picha, nimelishika, lakini nataka kwa mamlaka ya Yanga sasa vile ambavyo wachezaji watalibeba na mimi niwemo kwenye kulibeba pale uwanjani Sokoine. Tutakuwa pamoja na Mpenja TV nalitikisa hivi kama shabiki. Maana siku hizi mashabiki wa Yanga tu hapa kipaumbele. Wewe umewahi kuona mashabiki wa hapa kipaumbele kama mashabiki wa Yanga? Kwenye ndege ya mama wachezaji na mashabiki wa Yanga wanatajwa. Yaani lazima wachezaji na mashabiki wa Yanga. Kwenye kushangilia ubingwa wachezaji na mashabiki wa Yanga. Medali za kafu wachezaji na mashabiki wa Yanga. Ikulu wachezaji na mashabiki wa Yanga. Kwenda kutembelea mbuga za wanyama, kupongezwa na Mchengerwa, wachezaji na mashabiki wa Yanga. Na ili kombe la NBC Premier League pale uwanjani kulishangilia takuwa wachezaji na mashabiki wa Yanga.
Bana. Mbali Na yote nasikia hamna amani baada ya kumuona Saido akifunga goli 5 kwenye mchezo mmoja na kufikisha jumla ya goli 15. Goli moja peke yake imesalia kumfikia Fiston Kalala Mayele. Kuna hatihati unaiona Fiston Kalala Mayele kukosa kiatu kwa msimu wa pili mfululizo?
Kwanza ni furahi, maanake kwanza nicheke. Yaani Mayele akose kiatu cha mfungaji bora Tanzania, wafanye ukatuni wote wanaofanya, Mayele atabaki kuwa top top striker, kwa sababu kama ameweza kuwa mfungaji bora wa kafu, saizi unavyozungumza, ukimtafuta mshambuliaji bora barani Afrika, unapokuwa unatoka Ulaya huko wazungu wanamtafuta mshambuliaji bora Afrika wamnunue, wa kwanza watamtafuta Fiston Kalala Mayele ambaye ndio mfungaji bora wa Confederation, lakini akiwa amechangia magoli mengi kwenye tournament za kafu, yeye ndo amefunga magoli mengi na amechangia magoli mengi. Kwa hiyo kwangu ile ni heshima, ndio tuzo. Tuzo ni heshima. Yaani maana ya tuzo, kupewa tuzo, ukimwona mtu anapewa tuzo, tuzo ni zawadi. Mayele tayari ameshatengeneza heshima kubwa. Saizi huwezi kumzungumzia mshambuliaji yoyote Tanzania, Afrika Mashariki, barani Afrika, wa kwanza lazima utaje Fiston Kalala Mayele. Hiyo ndio tuzo pekee ambayo Mayele anayo. Na miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambao wako Tanzania, kwenye mioyo yao wanamheshimisha Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kinachofanyika labda ni ukatuni, tunasema ule ukatuni uliofanyika Chamazi wa Saido kufunga goli 5, ule ni ukatuni.
Kwa hiyo Mayele ni kiatu cha kwake.
Kiatu ni cha Mayele, na kwa sababu anaongoza saizi kwa goli moja, tunaenda kwenye mchezo wa mwisho. Huo mchezo wa mwisho tutakuwa tunasikiliza update, Chamazi kuna nini, basi na huku kiwe nini. Chamazi si ndio mpira wanataka kuuharibu kwa staili hiyo, basi tutaenda. Mechi ya Mbeya City na Yanga ilikuwa ni mechi ambayo Young Africans tayari ashakuwa bingwa, lakini wamecheza kwamba kuiheshimisha ligi. Watu wanacheza kama fainali. Tumetangulia mabao matatu, ungeweza kurelax tukamaliza 3-2, lakini tumeuheshimisha mpira. Wale jana wameshindwa kuheshimisha mpira. Saido kufunga goli 5, wameshindwa kuheshimisha mpira. Tifa nakwambia mimi, mechi ya mwisho tutasikiliza Chamazi ngapi ngapi, 2-2. Kafunga nani? Saido mangapi? Mawili. Basi na huku 2-2, magoli yanayo nani? Fiston Kalala Mayele.
Asante. Bana, leo isiwe ndefu sana kwa sababu wananchi wanajiandaa na paredi, lakini pia watunze nguvu kwa ajili ya kunyanyua lile kombe ambalo tumetoka kulishuhudia pale kwenye kupitia kwa mdhamini mkuu wa benki ya NBC. Mimi naitwa Latifa, leo nyuma ya kamera ni Wilvin Train na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, nikukumbusha kutembelea maduka ya Bopak Latest Movies and Series, wanapatikana Dar es Salaam Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio, bila kusahau Survey mkabala na Mlimani City, nao pia vijana Real Estate kwa ajili ya kupata viwanja. Fika pale Tegeta Azania Chief House ghorofa ya kwanza, nenda ukajue namna bora ya kupata kiwanja chako kilichopimwa, uitwe mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba. Mpaka wakati mwingine tena.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.